Wanafunzi wa vyuo tofauti katika kaunti ya Busia nao wameanzisha utafiti kuelewa ni kwa nini kilimo ama ufugaji wa samaki katika kaunti hiyo haujaifanya vizuri na kwa faida wenyeji wa sehemu hiyo. Wanafunzi hao kupitia idara ya Climate Smart wanasema kwamba lengo lao kubwa ni kuwapatia wananchi wa sehemu hiyo sababu ambazo zinaweza zikawasaidia kuimarisha sekta ya uvuvi, wakisema kwamba ni idara ambayo imeachwa kwa muda mrefu, lakini inaenda ikawasaidia haswa wakati huu ambao sasa hivi mvua imepotea na wanahitaji kitu cha kuongezea mapato yao. Robert Malala anarudi jinsi nilivyokuwa nimesema.
Kulingana na Dr. Kevin Obiero, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya utafiti wa wanamaji nchini, lengo kuu la mradi huo ni kuchunguza kwa undani sababu ambazo zimekuwa zikipelekea ufugaji wa samaki katika kaunti ya Busia kutatizika na kuongeza kiwango cha uzalishaji mbali na kutafuta suluhu kwa wakulima.
As we are today doing a launch of the Kenya Climate Smart Agriculture Project. And as we start this project, basically we are doing three things. First thing is to do what is called three triple wins. The first one is to increase productivity under the fish value chain. Through that, we are going to partner with the county. Already they have laid the foundation. We are going to build on that foundation. Secondly, we want to increase resilience of our farmer communities. How can research that is residing in universities and also in research centers promote the aspect of resilience and livelihoods of our communities? And thirdly, we want to use greenhouse gases. It has caused a lot of havoc in our communities, especially floods and also droughts. So with the support of the county team, we are so grateful from the research community, and we are happy to partner with Waziri and his team, who has also given us a lot of moral support.
Kwa upande wake, waziri wa kilimo katika serikali ya kaunti ya Busia Moses Osia amesema kuwa hatua hiyo itasaidia pakubwa kuongeza kiwango cha uzalishaji wa chakula nchini na kuafikia malengo ya ajenda nne kuu za serikali ya kitaifa.
Pia ni kuona kwamba tuko na hali ya food security katika watu wetu, tuongeze per capita fish consumption. Pia tuongeze fish production. National government imesema kwamba by 2022 tuwe na at least 171,000 metric tons of fish. And Busia County ingependa pia kuwa mojawapo ya county ambazo inachangia katika ile agenda ya serikali kuu kuona kwamba idadi ya samaki ambayo tunaproduce per year inaongezeka, na pia kuona kwamba per capita fish consumption inaongezeka.
Akiongea na waandishi wa habari wakati wa hafla hiyo, Waziri Osia amewahakikishia wakulima ambao watakumbatia ufugaji wa samaki wameweka mikakati ya kuweka soko la kutosha kinyume na hali ilivyokuwa hapo awali.
Kwa hivi sasa serikali ya Busia inajenga soko kubwa sana katika boda yetu, na hii soko itachukua wafanyabiashara wote wale ambao wanafanya biashara ya samaki katika county government ya Busia. Na kwa hii soko tumeona ya kwamba samaki karibu tani 5,000 ambayo inapita katika Busia itakuwa na mahali pema zaidi ya kuweza kuwekwa, kuweza kupakiwa na kuweza kuangaliwa hali yake ya quality. Na Busia County ni border county, kwa hivyo wafanyabiashara wa samaki wa Busia na pia wa Uganda watanufaika kwa sababu ya good trade between the two counties, between the two countries of Kenya and Uganda. Pia nimezingatia mambo ya fingerlings, na tumesema ya kwamba kama Busia County, like now Wahungu, tuko na capacity ya kuproduce 1 million fingerlings per year so that we can supply these fingerlings to our aquaparks and our fish ponds in the county.
Aidha, hatua hiyo imepongezwa na baadhi ya maafisa wakuu katika idara ya kilimo kaunti ya Busia ambao wamesema kuwa ni afueni kubwa zaidi kwa wenyeji, haswa wakulima ambao wameanza kufifia kutokana na changamoto za ufugaji huo.
I want to say, Bwana Waziri, you remember last time we, from the investment on the cages, we have about 214 students who are in school, courtesy of the investment in the county. We hope that these investments that we are doing will do those social goods as they start realizing their profits, which we will be very grateful for the investments that we've had.
And that's why we have all these partners seated here, that through the many pathways that we're supposed to consider, we shall achieve the objective of this project.
And we join them And we work with them, the success that comes out of it is not only celebrated by the county, but is shared right from the ground.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Naam, asante sana Robert Malala, na mwito mkofu Robert Malala. Asante sana. Sasa tuelekee katika